Za kiutendaji huko chini kama kupitia kwenye WDC na kuja na taarifa zao hadi kupitia ngazi za juu mpaka baraza la madiwani. Na ile miradi ambayo itapitishwa, kwa sababu hatuwezi kutekeleza miradi yote, kwa sababu siku zote tunajua kwamba rasilimali ni chache, lakini mahitaji yanazidi kuongezeka kila siku. Kutokana na rasilimali tulizonazo, tunatekeleza ile miradi ambayo tunaipa kipaumbele zaidi au yenye uhitaji mkubwa kuliko mingine. Yote yana faida, lakini kuna ile ambayo tunatamani tutekeleze kwanza kabla ya mingine. Kwa hiyo kupitia O&OD iliyoboreshwa, tunashirikisha wananchi chini kutambua mahitaji na changamoto zao kupitia mikutano ya hadhara. Ya ile miradi itakayopitishwa na kuja hadi ngazi za juu hadi kwenye full council, ikishapita tunaitekeleza kwa mwaka wa fedha husika. Na aina ya pili ni kuandika maandiko mradi ambao tunashirikiana ni watumishi wa humu ndani kupitia idara ya mipango na uratibu, kupitia idara ya biashara katika kitengo cha uwekezaji. Tunakaa kwa pamoja kuweza kutambua fursa tulizonazo, kama tuna fursa katika eneo husika na eneo fulani. Tunaandika maandiko mradi ambao tunapata ufadhili wa miradi kutoka serikali kuu au kwa wadau wa maendeleo. Hiyo ndio namna ambavyo kama halmashauri la Mwanza tunaibua miradi ya maendeleo.
Sisi kama ALAT mkoa wa Mara, wajumbe tumekuja kutembelea jiji la Mwanza, lakini lengo kubwa ni kutaka kujifunza mambo mbalimbali. Moja ya mambo ni pamoja na swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kitu kizuri unajifunza kutoka kwa mwenzako. Tumekuja, hili ni jiji na ni jiji ambalo lime advance kwa maana liko juu. Tukaona tuje tujifunze mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali. Tofauti na ukusanyaji wa mapato kama ambavyo tumepitishwa na wataalamu, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi ambayo tumeiona kwa macho. Moja ya mradi ni huu ambao tuko nao hapa, mradi wa matofali, lakini pia tumetembelea dampo kabisa la kisasa sambamba na vizimba vya ufugaji wa samaki. Na sisi tumejifunza hususani kwenye mapato, kuna kitu tumetoka nacho, hasa balozi system. Tumegundua kwamba balozi system ni ubunifu mzuri sana. Manake hili jiji limeamua kutumia balozi system ili liweze kuwafahamu wafanyabiashara wote, hata ambaye anauza kiberiti. Balozi maana yake ni balozi yule tunayemfahamu, yule balozi wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake kama tunavyofahamu, balozi huwa ana nyumba 10 ambazo anaziangalia, ambazo kila siku ako nazo hapo jirani. Maana yake hata kama kuna mfanyabiashara yoyote, hata anauza chochote, lazima balozi amfahamu. Kwa hiyo huu mfumo, hii system ya balozi system kiukweli tumeipenda sana. Na unaona ilimsababisha huyu kuongeza wafanyabiashara kutoka takriban nadhani mia elfu nane kitu kama hicho. Yaani imeongezeka mara mbili, mara tatu yake kwa ujumla kama walivyosema wao wenyewe asubuhi na kukiri. Kwa hili ni jambo ambalo sisi tumekuja kujifunza nalo, tumeliona, tutaenda nalo kwa ajili ya kulipractice kwenye halmashauri zetu. Tumeangalia hawa watu kwa maana ya jiji wana kiwanda cha matofali na tumepata taarifa wamewekeza milioni 129, na hapa tumeona sehemu zingine wamekuwa wakichangia sana wananchi. Wananchi maeneo mengine wanajitoa kwa nguvu zao. Sasa wao wanachofanya ni kwa support tofali ambazo zinatoka kwenye kiwanda chao, lakini sambamba na miradi ya serikali unayoifanya, lakini pia hata hawa wananchi wa hapa, na kwa gharama waliotuambia, ina maana gharama yao ni chini kwa kweli, ni kama vile wanatoa msaada kwa majirani. Unavyoangalia na wao wazunguka hapa, wamejenga nyumba nzuri kabisa na tofali zao ni za viwango. Kwa ni vitu ambavyo tumejifunza katika halmashauri zetu. Ikiwezekana hii ni miradi tunaweza tukaianzisha. Tumekuja kuona namna ambavyo wameanza 2018, ndio umesimika huu mradi, lakini 2019 wakaanza uzalishaji mpaka sasa na unaenda vizuri. Lakini pia tumeona dampo la kisasa. Miji mingi uchafu ni changamoto kwenye miji, lakini tumeona hawa jiji la Mwanza wameweza kuweka uzalishaji mzuri sana na ukusanyaji wa taka, na tumeona wameweza kukodisha au kumpa mzabuni ambaye anasafirisha taka, na hizo taka bado wanazizalisha, wanazifanyia recycle. Maana yake kila taka ina kazi yake, lakini zikijaa wanazicompact au wanazishindilia, maana yake kwenda miaka kadhaa ijayo eneo hilo wanaweza wakalitumia vinginevyo.
Biashara kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakawa wanalipa kodi zao, na kwa sababu hili ni jambo linakuwa ni endelevu na inakuwa ni njia rahisi wao kwa mabalozi, kwa sababu balozi ndio anayeishi na wafanyabiashara, na at least tunaamini kupitia kwa mabalozi itakuwa ni rahisi zaidi, na wanapata kuwa na swala zima la msongamano katika swala zima la kusukumana kuweza kutafuta hayo mapato ya halmashauri. Lakini pia itakuwa ni njia rahisi kwa halmashauri kuweza kuwapata hao waamini wafanyabiashara, kwa sababu balozi atakuwa na jukumu moja la moja kwa moja la kuweza kujikumbusha. Lakini pamoja na mengineyo ambayo tunaweza kujifunza, tumeona namna ambavyo tunaweza tukajiimarisha zaidi Katika suala zima la ufugaji wa samaki kwa vizimba. Hili ni jambo linafanyika kwa mkoa wa Mara, lakini tunaweza tukasema kwamba kwa kwetu bado hatujawa kwa maana ya kuwa katika ukizinganisha na wenzetu wa Mwanza kwa maana idadi ya vizimba. Sasa kutokana na hilo pia na sisi tumeweza kujifunza kwamba kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika suala zima la kuwa na kufuga samaki kwa kutumia vizimba kwa lengo la kuwaondolea umaskini wananchi. Kubwa namna ambavyo tunaweza tukatumia vikundi vidogo vidogo vya wananchi ambavyo vinaweza vikatumia sasa elimu hiyo ya kufuga samaki kwa vizimba na lengo kuweza kupata faida kubwa.
Funza hapa ni kwamba katika ziara hizi ndio zinafanyika mwanzoni tu madiwani tunapokuwa tumechaguliwa, tunapata semina kama hizi ili tuweze kuanza vizuri katika mapato yetu. Lakini kikubwa ambacho wenzangu nao wamekizungumza ni hiki ambacho tunatumia mabalozi, kwa sababu mabalozi ni wawakilishi ambao wako chini. Kwa hiyo watabaini wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa ambao halmashauri haiwafikii. Kwa hiyo nimejifunza hilo, lakini vile vile tumejifunza kwamba katika swala la dampo, dampo halitakiwi kuwa jirani na wananchi, natakiwa liwe mbali kuepusha maradhi magonjwa ya maambukizi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumejifunza, lakini kiujumla tumeona kwamba ushirikishwaji huu wa watumishi kuwapa changamoto, kuwapa motisha kwa ajili ya kuwatia moyo kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii.